Katika zama hizi za utandawazi ni ngumu sana kumdanganya mwanadamu kwa sababu kila kitu anakiona, labda tu awe ni mbishi wa kuelewa. Kwa nini? Iko hivi, tukio la moto wa Hollywood limeonyesha udhaifu mkubwa sana wa Marekani katika kupambana na majanga katika nchi yake. Kama wewe ni mfuatiliaji wa matukio yanayopata hizi nchi kubwa duniani, utakumbuka janga la corona ambalo lilikuwa ni janga, it was pandemic wanaita. Ilikuwa ni janga. Kwa Marekani ile sio janga, ile ni ajali tu. Lakini kwa namna wa China walivyodili na ile janga, inakupa picha ni namna gani wa China wako organized kuliko wa Marekani. Ili tukio bado wa Marekani wanadili nalo kisiasa. Hawataki kuweka siasa pembeni na kusaidia raia. Kivipi? Gavana wa California ni wa Democrat. Kwa sababu jimbo la California ni blue state kama wanavyoita. Ni Gavin Newsom. Sasa huyu bwana kwa maelezo ya Marekani ndio anayepigiwa chapuo kuja kugombea urais msimu unaokuja baada ya Trump kumaliza msimu wake. Sasa Republican hapa ndo wanatumia kumchafua na kummaliza kabisa kisiasa, kwamba kama umeshindwa kudili na janga hili dogo la moto, utaweza kupewa Marekani kweli? Ni kitu gani nachotaka kukuambia? Badala ya watu kuweka siasa zao pembeni na kusaidia wananchi, wao bado wanazidi kurushiana maneno ya kisiasa. Ndiyo maana nawaambia Waswahili wenzangu, siasa ni kuyabetia maisha ya mwanadamu wa kawaida. Hawa watu wanaotupiana maneno ni wanasiasa, manake anayeumia ni nani? Ni raia wa kawaida. Tuje kwenye hali halisi ya moto ikoje? Kwa nini huu moto ulikuwa ni uncontrolled, walishindwa kucontrol? 80% ya nyumba za California ni nyumba za mbao, na hichi kitu wengi walikuwa hawakijui. Kwa nini ni nyumba za mbao? California huwa ina experience tetemeko la ardhi mara kwa mara, ndio maana wakaamua kujenga nyumba zao zikawa za mbao. Ndio maana ukiangalia zile video za moto unaona moto unawaka kama vile moto wa makaratasi, yaani nyumba inaungua kama vile moto wa makaratasi, alafu nyumba kama zinayeyuka vile, yaani kama unavyoona lundo la makaratasi linavyoungua ndivyo hivyo nyumba zinavyoungua. Kumbe zile nyumba ni wooden home wanavyoziita wao, sio concrete block house, ambacho ndicho wanachokiwaza sasa hivi. Wanadai kwamba ni muda sasa California tujenge better fireproof house, kwa sababu nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa na concrete, yani zege na matofali, zilisustain moto ni chache sana, sio nyingi. Kwa hiyo unavyosikia msanii ana nyumba California, au wasanii wetu wanaoturingiaga na majumba yao wanapiga picha na nini, ni nyumba za mbao. Yale magharama wanayoingiaga ni yale ma decoration ya manini nini yale. Tengeneza picha ndogo, ni kama unanunua likeki la 15,000, kumbe umenunua mauchafu uchafu yamewekwa wekwa kule tu, sio chakula kizuri. Na ni kitu gani nataka kukuambia? Haya ma multimillionaire house mansion ya wasanii ni manyumba ya mbao, ndio maana yakaungua yote, kama Mel Gibson anavyodai kwamba nyumba yake imeungua yote, sijui Paris Hilton nyumba yake imeungua yote. Ndio picha anayotupa kwamba asilimia kubwa ya nyumba za wasanii wa Hollywood huko mnakopataja ndio peponi ni za mbao, sio ma concrete kama tulivyozoea huku kwetu Afrika. Mtu akiwa na hela anajenga nyumba ya tofali na mazege. Kwa wenzetu hiyo kitu haipo, kwa sababu ya eneo lao ni la matetemeko. Na huo ni unafiki mwingine tulikuwa hatujui. Tulikuwa tunadhani wanawekeza mahela mengi kujenga manyumba yao. Kwenye utandawazi umelijua hilo. Unafiki mwingine ambao tumeujua na wao wenyewe wanakiri ni vile vizima moto, yani fire hydrant, zile water dams. Unajua wenzetu wana kile kitu kwamba kila baada ya sehemu weka water dam. Water dam ni haya hifadhi za maji kwa ajili ya majanga. Eti tukio limetokea, hifadhi za maji zilikuwa hazina maji. Sasa kama wao wanaotubiriaga ni watu wako sahihi sana katika mambo yao, ilikuwaje hifadhi za maji hazina maji? Hebu msikilize huyo mzee kwanza, hii video fupi.
The water issue is something happened there. I mean, there was no water, not enough water. You turn on the hydrants and there's drips and drops coming out. So they have to figure that out. How the heck did that happen? I mean, our dam system is falling apart. We just don't have the resources anymore. And nobody wants to spend the money at the right time in the right place. And then by the time you look at it again, it's 5 times more expensive to do the thing.
Here on Lockman Lane, there are several homes burning.
This is the one that firefighters were trying to put out a little while ago, but you can see right now it's just kind of out of control. Since then, firefighters have lost water pressure on the hydrant, so they can't get any more water onto this fire and the ones down the hill because of the water pressure issues.
Umesikia? Hifadhi za maji hazikuwepo. Alafu baada ya wakati watu wanateseka ndo wanakuambia tutafanya uchunguzi kwa nini maji yaliisha. Unajua kuna kitu moja nataka nikwambie ndugu zangu. Wamarekani ndo wazungu wa grade 1 kama wanavyotuhubiriaga. Ukisikiliza wasanii wetu wakitaka kujilinganisha wanakuambia Marekani, Marekani. Ukimsikiliza huyo atakwambia nataka nikaishi Marekani. Yaani wanajiona kwamba Marekani ndo wazungu wa grade 1, na kila msanii au brand ambassador wenu anataka akaishi Marekani ya Hollywood tena. Sio New York, Hollywood ndio wanakopendaga. Sasa swali langu linakuja. Unajua kuna kituo cha utafiti na kuilinda hii sayari yetu kinaning'inia hapo juu, kinaitwa Space Station. Space Station inaendeshwa na Marekani na Urusi. Hao wawili ndio wanaoiendesha ile Space Station. Kazi ya Space Station ni kuiangalia hii dunia yetu na kutupa taarifa kama kuna majanga yanainyemelea hii dunia yetu, kwa mfano matetemeko, pepo hizi. Watu wanaonaga hizi pepo unapewa kwenye utabiri wa hali ya hewa ni taarifa zinatoka kwenye Space Station ambayo inaning'inia hapo juu. Sasa kama Marekani wanao control Space Station walijua kwamba kwa kipindi kirefu tume experience ukame, kwa hiyo hizi fire, wildfire ambao tunazipataga, kwa nini tusianze kuandaa maji? Yaani my point is, as long as we are ndo ma grade 1, kwa nini hawakufanya maandalizi? Jibu ninalo, kwa nini hawakufanya maandalizi? Siasa. Unajua siasa, kila mtu anaangalia maslahi yake yeye na tumbo lake. Hata hapa kwetu Tanzania, East Africa, tuna hicho kitu kipo. Every politician consider himself first. Lakini kiongozi ni mtu anayejali maslahi ya jamii kwanza, kwa sababu ndani ya jamii na familia yake ipo. Kwa hiyo kiongozi huwa hawazi yeye na tumbo lake na familia yake. No, kiongozi huwa anawaza jamii kwa ujumla, kwa sababu ndani ya jamii na familia yake ipo. Ila mwanasiasa anajijali yeye na tumbo lake, ndicho kinachowatafuna hata Wamarekani. Kwa sababu meya wa Los Angeles moto unaanza, anapanda ndege anaenda Ghana. Inakupa picha kwamba hajali ile jamii anayoilinda. Anajijali kwa sababu yeye yuko sehemu salama, hatapata madhara yoyote, akapanda ndege akaondoka. Lakini laiti angekuwa ni kiongozi wa jamii, akijua kwamba na familia yake iko ndani ya jamii, asingepanda ndege aondoke. Siasa ni kudalalia maisha ya watu. Waswahili tuamke, we should not entertain politics. We need leaders and not politicians. Magharibi wasituhubirie namna ya uongozi. Kama wao wanashindwa hivyo kudili na janga dogo kama lile, wakati wote tumeshuhudia namna gani wa China walivyodili na corona. I would prefer dictatorship rather than democratic leadership. I'm telling you, gentlemen, democratic leadership is failing in miserable. It's killing America, it's killed the European Union, and it's going to kill the whole of the Western society. And the dictatorship of Xi Jinping, Putin, they're going to take over the world. Utaniambia we mwenyewe. Tuelimike, tusiwe wasomi.